Na Dan Bule, kufikia sasa kuna kimya kingi mjini. Hapo awali tulipozungumza uliweza kuwaona wakazi wa kaunti ya Nyeri wakiwa mbioni kuelekea manyumbani, lakini kwa sasa kama unavyoona picha ni tofauti. Baadhi ya miji katika eneo hili watu hawako kufikia sasa, mitaa imesalia mahame, na dakika chache zilizopita hali ilikuwa tofauti hapa. Kulikuwa ni hali ya mguuni ponye, maafisa wa polisi wakiwafurusha wale watu ambao wanakiuka amri ya marufuku iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta. Lakini ningependa kuonesha picha ya eneo hili ambalo ni kituo cha kuabiri magari, kituo ambacho bila shaka huwa na shughuli chungu nzima. Lakini amini usiamini, Dan Mule, ni kuwa hakuna gari hata moja katika steji hii ya mji huu wa Nyeri, na ni jambo ambalo bila shaka sio la kawaida, ni jambo ambalo halijawahi kuonekana katika mji huu, na ni wazi kuwa wakazi hapo wametii amri hiyo ya marufuku. Na tumeweza pia kuzungumza na kamishna wa kaunti, kamanda wa kaunti ya Nyeri Adiel Nyange, ambaye amesema ni sharti kila mkazi wa Nyeri atii amri ya marufuku iliyotolewa na serikali. Na hivyo tumeweza kuangalia pia katika kunradhi, maeneo tofauti ya mji huu wa Nyeri tumeweza kuona maafisa wa polisi ambao wamevalia sare za polisi, na vile vile kuna maafisa wa polisi ambao wamevalia sare za raia wakiwa wanashika doria ili kuhakikisha kuwa kila mkazi wa kaunti hii ametii amri hiyo ya marufuku. Bila shaka Dan, tutakuwa tunakita kambi hapa ili kupata mengi zaidi kuhusiana na ni vipi ambavyo watu wanatii amri hii, lakini kufikia sasa kama unavyoona ni kuwa mji umesalia mahame. Na kwako studioni Dan Mule.